Kwa jina naitwa Andrew Magombana, ni mkurugenzi msaidizi huduma za barabara. Hapa namwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, Profesa Godius Kahyarara. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na wasafirishaji wa malori, na leo tumeunga mkono kwenye mkutano wao mkuu wa 4. Hiki chama cha leo kinaitwa TAMSTOA. Juzi tulikuwa na TATOA na waziri mkuu. Hii ni kuonyesha nia thabiti ya serikali. Tunasikiliza changamoto zao zote, tunawafungulia mikataba yao na nchi jirani na kuhakikisha uwekezaji wao unarudi katika fedha walizoziwekeza. Sisi Wizara ya Uchukuzi ni kama coordinator wa wizara nyingine. Kwa tutakaa chini na wenzetu wa TARURA, TANROADS na wadau wa mkoani kuhakikisha hiyo changamoto inasuluhishwa. Of course tuitegemei kupata jibu hapa kwenye kikao, na tunaendelea na vikao vya kazi ili kuhakikisha mapema tunaikamilisha. Shukrani. Kama ulivyomsikia mwenyekiti kwenye hotuba yake, hilo swala tulishalikamilisha. Sasa hivi linasimamiwa na ofisi ya waziri mkuu. Masuala yote ya ajira ya madereva ni masuala rasmi. Kwa mimi nasisitiza madereva watumie hiyo faida hiyo sheria, kwa sababu swala la kuajiliwa ni kati yako wewe na mwajiri wako. Kwa madereva wote waende wakaisome hiyo sheria vizuri na ifuatwe. Kwetu sisi sio changamoto tena. Kipato sasa ni maelewano ya mtu na bosi wake au na mwajiri wake. Cha msingi sheria ipo. Kwa na madereva nao kwa umoja wao wafuate hiyo sheria.
Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania, TAMSTOA, ni Tanzania Medium and Small Truck Owners Association. Japo sasa hivi naita Tanzania Men and Small, kwa sababu waliokuwa medium wamekuwa mabig, waliokuwa small wamekuwa medium, na waliokuwa wapo kabisa wameingia kwenye industry ya. Kwa hiyo ni chama ambacho kinadili na watu wote. Tuko hapa kwenye mkutano wa mwaka wa nne, mkutano wa nne wa mwaka kwa ajili ya kuongea na wadau pamoja na wasafirishaji juu ya faida na changamoto ambazo zipo kwenye industry zetu hii ya usafirishaji. Nini kilikuwepo na nini kimefanyika na kimefanyika na nani? Viko tulivyofanya wenyewe, lakini viko tulivyofanya kwa kupitia serikali. Ndio maana mnaona hapa kuna wadau mbalimbali wa serikali. Kuna mdau kutoka serikalini kwa maana uchukuzi, kuna usalama barabarani, kuna watu wa mambo ya nchi za nje, kwa sababu sisi hasa wanachama wetu ni wale wanaosafirisha mizigo nje ya nchi, kwa maana kwamba Kongo, Malawi, Zambia na pahala pengine. Ndio maana mnaona kuna watu wa Wizara ya Mambo Nje na Nje hapo kwa ajili ya kuongea nao yale ambayo yanatukuta huko kwao, tukienda kwenye nchi zao na tuwakilisha. Lakini tunao wadau hapa nyumbani kwa ajili ya kuongea nao yale yanayotupata hapa nyumbani. Kwa hiyo lakini pia kwa sababu hivi vyama kunakuwa kuna ile annual fee, lakini pia na kuambia wanachama wetu annual fee zao zimefanya nini, mapato na matumizi, kwa somea mapato na matumizi zimefanya kitu gani, ili wanachama waone tulichokifanya na ambacho tulichokifanya ni kwa sababu gani. Je, mapato yanatosha ili tuweze kukidhi kiu ya matatizo yao ya changamoto zao? Kama hatoshi, basi leo ndo watakaa na kujadili, jamani, hiki tunachokichangia hakitoshi kwa sababu hatua fulani hatuzifikii kwa sababu ya financial situation sio nzuri. Kwa hiyo kimsingi tuko kwenye mkutano wa kawaida wa mwaka wa kuzungumzia mustakabali, changamoto na way forward. Changamoto hazikosekani na hazitakosekana mpaka siku ya Kiyama, lakini ni kwamba serikali yetu inajitahidi sana kuzisolve kwa wakati. Linapojitokeza jambo, tukienda kualilia, tunakaa pamoja, tuna solve out, kwa sababu sisi ndio tuko barabarani. Linapokukuta jambo, unaona ni namna gani, unakuwa na jibu pia la kusolve. Tunawaeleza serikali, wanasolve. Kwa kifupi ni kwamba serikali yetu ni sikivu. Mambo mengi yalikuwa yanatukumba. Na kwa mfano kama saizi kuna vurugu vurugu sana wilaya ya Temeke pale, kukamata kamata malori TANROADS, lakini kwa uliza TANROADS wanasema haituhusu, lakini kesho unakuta wafanyakazi wa TANROADS wanakamata malori.
Na malori yetu sisi yanabeba mizigo ya watu wa nchi za nje. Sasa yule mtu anakuwa na timetable yake ya kusafirisha mzigo wake aenda kauuze kwa wakati. Sasa kama mna internal problems zenu, ni vizuri mkazisolve internally. Yani unapokuwa na ugomvi na mkeo, si kila mtu asikie. Mwende mkagombanie chumbani, ikiwezekana hata watoto wasisikie. Hicho ndicho tunachotaka katika kuimprove bandari yetu. Kwa mfano, nilipita siku moja juzi juzi, kama mwezi uliopita pale Kibaha, nakuta kuna malori matano amekaa pale almost masaa 4 5, eti anadaiwa shilingi 50,000, aliandikwa na traffic wa ndani. Hii gari itaenda tarudi tu masaa 5 ni masaa ya kufikisha hii gari Morogoro au Mikumi, si ndio? Unamweka hapo Kibaha. Bado nilifika nikamwambia, jamani, mimi ni mwenyekiti na niko kwenye kamati ya PIC, tunahamasisha mizigo ya watu ende haraka. Askari wale walinifokea kidogo, wanikamata waniweke lock up, pamoja na kunitambulisha kwamba mimi ni mdau. Unaona, kwa hiyo tunachoomba kwa mfano jeshi la polisi lijitahidi kuwapa elimu watendaji. Unaona, na ile uungwana tu. Mama anahangaika sana kutafuta mizigo. Sasa hivi tuna bandari, tuna bendi zaidi ya 40 hapo zinaleta mizigo hivi. Na hiyo ni fursa kwa Watanzania wote, ni fursa kwa mama ntilie, ni fursa kwa vipuli, ni fursa kwa kila kitu, ni fursa kwa mahoteli, kwa kila kitu. Sasa tusimkatishe tamaa, na sisi tuwe the part of hiyo kwa harmonize ile ya mambo yenu. Sasa anatokea mtu mmoja tu traffic anasimamisha lori, anaona kabisa lina mzigo wa kwenda nchi za nje, anasema bwana, uliandikwa sehemu fulani ulipita kwa spidi shilingi 50,000 hujalipa. Dereva hana au bajeti hiyo hana, tajiri yake yuko labda Dubai au wapi. Unaona, anaona akipunguza hiyo hela atashindwa kufika unakokwenda. Askari tumia tu ungwana, huyu mtu apeleke mzigo wote, gari si itarudi, mtamkamata tu. Ndio tunachosema hicho. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo sana, mambo makubwa makubwa yale yote yako safi. Lakini kuna vitu vidogo vidogo hivi vya mtu mmoja mmoja kavuta bangi, kamka vibaya nyumbani kwake, anavileta barabara kwenye utekelezaji na kwa shida. Lakini kimsingi kwa kweli tuko vizuri na serikali.
Kwa majina naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa marefu kinaitwa Tanzania Long Distance Truck and Bus Drivers Association. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hapa siku ya leo, lakini pia niwapongeze wamiliki, chama cha wamiliki TAMSTOA kwa kuona umuhimu wetu sisi kama madereva ambao tunaendesha magari yao kutualika katika hili, lakini pia nipongeze serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuendelea kuleta wawekezaji katika nchi hii, nasi wa Tanzania madereva tuweze kupata fursa ya ajira. Sisi kama madereva tunapokea haya ambayo yanaendelea kwa wenzetu wamiliki ambao ndio bosi zetu, lakini pia tutoe neno, tutoe wito kwa wamiliki. Jambo ni zuri wanalofanya. Kwa baadhi ya wamiliki hawako vizuri katika industry ya usafirishaji, hawajajipanga katika swala zima la uwekezaji. Kwa hiyo nitoe neno kwao wao kwamba waone sasa umuhimu wa dereva. Ukimlipa dereva vizuri, matumaini yangu ni kwamba utapata kila ambacho unastahili, atafikisha dereva mzigo wako kwa wakati, lakini pia hautapata hasara kama ambazo wanapata watu wengine. Kwa hiyo wamiliki ambao hawajajipanga kufanya biashara hii, hemu wajipange kukutana na TAMSTOA ili waweze kuona namna gani TAMSTOA inalipa madereva wao vizuri, halafu mwisho wa siku ili tuweze kuondosha hii migogoro ya mara kwa mara sisi madereva. Kimo cha chini kimeelekezwa na serikali, lakini unaruhusiwa kuongeza kutoka kwenye 300,000 ukaenda mpaka 500,000 kama wanavyolipa watu wengine, kwa kutambua umuhimu wa dereva. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mtambue kwamba dereva ni muhimu katika sekta nzima, iwe katika kukuza pato la taifa, lakini pia hata masuala mengine mbalimbali ya kijamii. Bila dereva, wewe mwandishi wa habari huwezi kufika eneo hili. Bila dereva, huo mzigo unaoletwa hapo bandarini hauwezi kutoka bila kuwa na dereva ambaye anaweza kufanya jambo hili kwa wakati. Kwa hiyo niombe sana wamiliki watambue umuhimu wa dereva. Ukimdharau dereva, umedharau biashara yako. Kwa namna hii tunavyokwenda sasa, nitoe wito mwaka 2020, 24, 25 tuwe watu wengine katika mataifa walioendelea, Tuhakikishe kwamba tunapata madereva kupitia kwenye chama ambao wako makini, kama unaona chama cha waandishi wa habari kwamba huwezi kuwa mwandishi wa habari bila kujiunga kwenye chama cha waandishi wa habari, na sisi madereva huwezi kuendesha magari haya bila kupitia kwenye chama cha madereva. Kwa na sisi tunaomba sana serikali ya Samia Suluhu Hassan iangalie hili, iangalie umuhimu wa dereva, at least maslahi ya dereva huyu yaweze kupanda, tuweze kufikia malengo ambayo sisi tunatarajia kuwa nayo.